Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Nina furaha sana kukuambia kwamba niko hapa Dubai, na hapa Dubai nimekuja sehemu ambapo anakaa kiongozi wao mkubwa Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum.
Al Maktoum.
Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Hapa ndo sehemu yake anapoishi. Nimekuja kuenjoy. Dubai ni sehemu yenye amani. Dubai ni sehemu yenye upendo. Dubai ni sehemu yenye security. Very nice security. No disturbance. Clean place. It's a very clean Dubai and a safe place. Come here Dubai to enjoy only. It's a good place. Very nice. I'm so happy to be here. Nina furaha sana kuwa hapa Dubai. Na nitakuwepo hapa mpaka pale nitakaposema nimetosheka sasa kuwa hapa Dubai. Asante sana Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Thank you very much.
Now I'm in my hotel. Kuna vitu nitaongea hapa na najua kuna watu wanasema "Ah, Baba Levo ni mshamba na nini", maneno ni mengi. Sasa ukiachana sehemu ambayo nitaoga, nitaonyesha kitu kimoja, na hiki inabidi hoteli za nyumbani kwetu zijifunze kidogo. Tuache utoto kwa watu ambao wamelipa hela nyingi. Mtu akilipa hela nyingi inabidi mumuondolee utoto. Kuna kitu kinaitwa utoto, inabidi mkiondoe. Ngoja niwaonyeshe kitu hapo. Si kitandani hapa mnapoona, si kitanda hichi nimeshakiona hichi kitanda. Sasa kuna pale hapa kuna kasema ni ka digital kapo kama simu. Sasa hapa ndo nitawaonyesha kitu. Naomba nifute kamera kabisa ili uone kila kitu, tusidanganyane. Hapa umeona hapa hapa bana ni kitandani, kwenye kitanda, si kitanda hichi kwa pembeni hapa ndo ameweka ako kadude hapa Dubai. Dubai. Sasa hapa kuna sehemu za ndo ukibonyeza ni touch. Ukitaka kuzima taa unabonyeza hapo hapo. Sasa hivi sitaki mambo ya kuzima taa ni nataka kuwaonyesha kufungua pazia na kuzifunga kwanza. Dubai, napapenda sana Dubai. Ukiangalia pazia pale sasa hivi, angalia pazia zangu hizo zimefungwa. Jana nilipokuja hapa na ushamba wangu nilitaka kuzifungua kwa kuzipanguza na mkono, kumbe kuna sehemu ya kubonyeza. Ngoja nibonyeze muone. Nabonyeza sehemu ya pazia, pazia ifunguke ni hapa pazia. Nikibonyeza hapa pa, nakuja huku. Jamani, mimi nitakufa kifo kibaya sana. Zinatakiwa zifunguke pazia, umeona? Na nikiamua kuzifunga narudi hapa hapa tena kwenye dunia ya Musa hapa, nabonyeza hapa hapa, zitajifunga. Huwezi kutoa hela alafu huwa unafungua pazia na kuzifunga, zinatakiwa zijifunge kutokana na hela. Sasa ngoja nirudi tena hapa, nazifungua tena. Unanijua mimi, yaani hapa nitawasumbua. Ngoja nifungue sini hapa, kufungua pazia hapa. Ushamba utaniua jamani. Sasa nikajua labda kufungua pazia peke yake ndio unakuwa umemaliza dunia. Sasa kuna sehemu ya kufunga dirisha. Huwezi kutoa hela alafu ufunge dirisha eti kwa hela zako umetoa na bado uende ukafunge madirisha. Unarudi hapa hapa, kuna sehemu ya kufunga madirisha. Hii hapa, ngo, hii hapa. Dirisha hapa unabonyeza pap. Linatokea lijifunge lenyewe. Baba Levo, nisihamie Dubai mimi. Dirisha linatokea lijifunge mwenyewe, yaani dirisha liheshimu hela. Hizi hoteli zetu Bongo zinashindwa nini jamani?
Kuweka kitu kama hichi, dirisha lijifunge lenyewe kama hivyo. Umeona mambo hayo? Jamani. Na ukiamua asubuhi kulifungua, unakuja hapa tena kufungua dirisha, nataka lifunguke ni hapa hapa pa. Huo shamba utanimaliza. Lakini unatakiwa kujua kwamba hoteli nilokaa inabidi uiheshimu, kwa sababu it's one of the biggest hotel. Ngoja nikazime taa kwanza ili uone. Ngoja nizime taa. Kuzima taa hapa zimezimika. Tunataka nizime zote na yote na mishumaa izime. Tunazima kila kitu hapa pa giza, ili tuende kwa tukaone nje. Hoteli nilofikia unaijua. Ukungu ni mwingi na ukungu nao Dubai wanasema kuna joto, bana, kuna mvua zinanyesha. Kesho